Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 4 ya riwaya yetu inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Riwaya hii ikiwa imeandikwa na mtunzi Kaiche Matola ambaye anapatikana kupitia nambari za simu 0652202560 na Simulizi Club tunapatikana kupitia nambari za simu 0743217523. Mitandao mbalimbali ya kijamii pia tunapatikana kwa jina hilo. YouTube usisahau kusubscribe ili uendelee kupata simulizi na riwaya mbalimbali kutoka hapa. Hii ni sauti ya PascoTuliano. Tusonge mbele katika sehemu ya 4 ya mkasa huu. Hazikupita sekunde 30 akatoka babu katika mlango ule ule akiwa amevaa shuka jeusi, yani kaniki. Amelizungusha likiwa limekata upande wa ubavu na jingine akiwa amejifunga kufunika utupu wake. Oh, wageni mmefika. Karibuni sana wageni wangu toka Tanzania. Viki na Salome, kati yenu nyie na hawa wanaume kaka zenu kutoka nchi moja, ni kundi gani la kwanza kufika hapa? Akauliza babu huyo akitabasamu tabasamu ambalo lilitosha kuliangalia, kwa maana mdomo wake hakuwa na meno yaliyo kamili, meno yote ya mbele ya juu na chini hayakuwepo. Sisi babu ndio tumeanza kufika, akajibu mwanamke aliyeitwa Viki. Lilikuwa ndiye jina la mrembo huyo aliyekuwa amechangamkiana na Supu. Oh, sawa. Mizimu yangu inaniambia nianze kuwashughulikia kaka zenu kisha ndio nije ninyi. Mizimu inasema nyie mtalala Malawi, lakini hao kaka zenu wanatakiwa wakalale ndani ya Tanzania. Bila hivyo kutakuwa na tatizo na hatutofanikiwa wote katika jambo letu. Akatoa maelekezo babu huyo. Sawa, haina shida babu, neno lako kwetu ni sheria, akajibu Viki akiwa na tabasamu. Sawa sawa, uganga una masharti sana na mazingatio yapo kwenye muda na nyota ya mtu au aina ya tiba anayotakiwa kupewa. Haya, Salum na Patrick, karibuni ofisini. Babu yule akaongea huku tabasamu lake linaloonekana kama tabasamu la kinafiki likiendelea kuchanua mibunye yake. Asante sana babu, asante, wakajibu kwa pamoja kama wanatumia koo moja, Supu na Patrick. Kisha wote wakainuka katika benchi wakiongozana. Karibu vijana wangu, kaeni kwenye hiyo ngozi ya simba, vukeni kwenye huo mkeka. Babu mwenye kinywa chenye mabunye, yani mapengo, aliwapa maelekezo baada ya kuingia katika chumba hicho kikubwa cha upana na urefu wa 10 kwa 10 kinachotumika kama ofisi ya uganga ya huyo mzee. Mkeka mkubwa ulisambaa chini na kuwa kama sakafu yake, lakini pia kulikuwa na mikeka midogo midogo iliyowekwa kwa kila baada ya hatua kadhaa. Kisha juu yake kukawa na matunguli, vibuyu, vinu, vyungu, mapembe ya wanyama mbalimbali na makorokoro kibao yanayohusu kazi ya uganga. Vyote vikiwa vimepangwa sehemu mbalimbali kuzunguka eneo la kati la chumba hicho. Anaitwa Mzee Chuku Banda, mzee maarufu pengine kuliko wazee wote walioko eneo hilo la kijiji cha Kilasiro na maeneo mengine ya vijiji vya jirani. Umaarufu wake unakuja kutokana na kazi yake ya uganga wake, sifa yake kubwa ikiwa ni kuwapa utajiri wa madawa usio na masharti ya kutisha watu wanaofika kwake kutaka utajiri. Aliwapata watu wengi kutoka ndani ya Malawi na hata nje ya Malawi. Foleni za watu wanaofika kwake huwa ni foleni za watu waliokwisha wapa huduma yake na wanaanza huduma hiyo. Wote hawa huwa watumwa wa mizimu yake wakishakubali tu masharti yake ambayo walio wengi wanasema si magumu. Patrick Kisamvu na Salom Supu walipita ulipo mkeka wakaenda kuketi ilipo ngozi walioambiwa ni ngozi ya simba. Mzee Chuku aliwasogelea akiwa ameshika usinga mweusi na chungu cha ukubwa wa wastani chenye maji. Akauchovya usinga kwenye maji yaliyo kwenye kile chungu, kisha akakung'utia maji kwa mirusho mitatu, huku akiongea maneno ya kilugha ambacho wateja wake hakuna aliyeweza kung'amua anaongea nini.
Maji yaliwafanya miili isisimke, na si kwa ubaridi wake tu, ni miili ilijikuta ilivyo tu. Patrick Kisamvu, akaongea mzee Chuku akimuita Patrick. Naam mkuu, akajibu kwa unyenyekevu Patrick Kisamvu. PK bosi mkubwa, maji ya mizimu yananiambia hayawezi tena kumwagilia bustani yako, akaongea mzee Chuku akiwa amemkazia macho yake mekundu Patrick, ambaye naye kwa uoga aligeuza kichwa kumwangalia rafiki yake Supu, kisha haraka akarudisha sura mbele kumtizama fundi wao. Kivipi mzee wangu? Akauliza ikiwa ametumbua macho kwa uoga. Umefanya mapenzi na mwanamke haramu kwako, hivyo hujazingatia masharti ya mizimu, na ndio maana umepata matatizo ukakimbilia kwa ndugu yako akulete. Vipi kijana? Mzee Chuku aliongea kwa sauti ambayo ilibeba ukali na kuanza kuwaogopesha wateja wake, maana ilikuwa inaleta mwangwi kwenye chumba ofisi, lakini ukijumlisha na macho yaliyokuwa yanazidi kuwa macho mekundu. Babu, pengine sikuelewa katika masharti ulionipa, ndio maana nikafanya hivyo. Naweza nikamjua huyo mwanamke? Akaongea PK akitetemeka. Iko wapi karatasi yangu ya masharti niliyokupa? Akahoji mzee huku akiwa anaweka chungu chenye maji chini. Hii hapa, Patrick alijibu haraka huku akitoa wallet yake kutoka mfuko wa mbele wa suruali yake aina ya Timberland aliyovaa. Akaifungua wallet na kutoa karatasi. Usinipe mimi. Soma kwa sauti sharti namba 5. Mtaalam Chuku Banda akaongea huku akiwa anaelekeza kwa ishara ya mkono uliokamata usinga. Namba 5, hautafanya mapenzi na mwanamke mwenye nywele singa za rangi tofauti na nyeusi. Akasoma Patrick, moyo wake ukisinyaa ghafla, huku akivuta kumbukumbu, na papo hapo akakumbuka. Akainua uso kumtizama mzee Chuku. Umekumbuka mheshimiwa wangu? Kwa sauti iliondoka kwenye ukali akauliza mzee Chuku Banda. Nimekumbuka mkuu, akajibu Patrick, kisha akageuka na kumwangalia rafiki yake Supu kwa mara nyingine. Safari hii wakagongana macho, akamtikisia kichwa kumsikitikia baada ya kumwonea huruma besti yake. Kwa kweli kosa ulilofanya linatugharimu wote. Mizimu imenipa adhabu kutoka ukosee, na ndio maana nikawaomba wakupe misukosuko michache ili uje haraka hapa. Sasa naomba urudishe azma niliyokupa. Kazi imekushinda mjukuu wangu. Mzee Chuku Banda aliongea kwa sauti ya upole akiangalia mlangoni, lakini maneno yake yalikuwa kama radi iliyopiga kwa kishindo kwenye masikio ya Patrick Kisamvu na hata rafiki yake Supu. Wakaangaliana vijana hawa na haraka wote wakageuza vichwa mbele yao alipo fundi na mtaalamu wao. Umepigwa na bumbuazi mjukuu wangu? Sio mimi, ni mizimu imesema hivyo. Sina budi kukupa ujumbe unaostahili. Pole sana. Akaweka msisitizo safari hii wakiangaliana. Patrick aliinua makalio yake akasogea mbele kwa uharaka. Unaweza kusema labda anataka amvamie mzee Chuku ambaye alimwangalia tu. Patrick akapiga magoti. Mzee, naomba uniombee kwa mizimu inisamee, nitatoa chochote utakacho. Tafadhali naomba. Supu, niombee kwa mzee Chuku anisaidie, nisaidie mie. Nitaishije mimi? Machozi yaliifumua kingo za mboni ya macho ya Patrick yakaanza kushuka kwa kasi kufuata mashavu yake. Kijana alishikwa pabaya, hofu kuu ikamtawala. Baba, naomba msamehe ndugu yangu. Masharti haya yanachanganya katika maelekezo yake, hivyo hakujua kama amekosea. Tafadhali mkuu, tuombee kwa mizimu imsamehe. Supu akaongea baada ya kuwa amemtazama na kumsikiliza kwa muda wote tangu akaribishwe kwenye hiyo ofisi ya uganga. Huu ni mwaka wangapi tangu utoke kwangu Salum? Mzee Chuku Banda akamuuliza swali Supu huku akiangaliana. Watatu mzee wangu, lakini ulikuwa uache kuniweka kwenye njia sahihi, ndio maana nimekuwa sikosei jambo, akajibu Supu. Umewahi pewa masharti usifanye mapenzi kabisa? Hapana mkuu, ila kama pati ninalo sharti hilo pia. Ehe, mizimu yangu haina masharti ya mtu mwenye nia ya kitu ashindwe. Ni sawa kibinadamu, lakini ukivunja hayo yasiyo na ugumu kwa tamaa zako usizozizuia, Hutoweza kuendelea na wewe sababu hatuwezi kuendelea na wewe kwa sababu hautaumia peke yako. Naumia hadi mimi ninayemilikiwa na mizimu ya Njisi, Kilasiro na Kasumulu. Ikitokea mteja wangu amepewa nafasi ya kurekebisha gharama yake, huwa kubwa sana na hutokea mara chache. Hii mizimu ya mababu zangu kukubali kutoa nafasi ya pili. Kwa hiyo Salum, naomba ndugu yako aweke azma chini, nimpe maelekezo kadhaa na yeye kujilinda na kipato chake kidogo atakachokuwa nacho ambacho tulimkuta nacho, maana sisi hatuchukui kisicho chetu. Hatuna roho mbaya ya kufuta kila kitu hadi kile ambacho hatukijui tumekitafuta. Kwa sauti ya msisitizo, babu mjukuu wa mizimu ya vijiji vitatu vilivyoongozana kuanzia boda ya Malawi hadi Tanzania kuingia ndani ya Malawi. Mimi ndiyo nilimleta Patrick hapa, mkuu wangu. Niko tayari mizimu inishike kama dhamana ya kumdhamini asikosee tena. Babu mzee Chuku, hakuna mtu anayependa aishi maisha ya kawaida. Kila mtu anapenda utajiri, na sisi tumeogelea tayari kwenye utajiri. Hivyo haitakuwa busara watu kumwona rafiki yangu anarudi kule alipokuwa kwenye kuajiriwa na kutumwa. Tafadhali pokeni ombi langu. Safari hii Supu alijiunga kupiga magoti kama mwenzie Patrick, akakutanisha viganja vyake kuomba kwa msisitizo, na wote machozi yalikuwa yakiwatoka kama watoto wanaolilia safari ya mama yao asiwaache peke yao nyumbani. Mnanipa mtihani mgumu sana wajukuu zangu, mtasababisha inilazimu kuomba na jibu halitakuja mpaka inyeshe mvua kubwa, hivyo kuna gharama kubwa hapo, akaongea mzee Chuku Banda, kisha akavuta kigoda cha ngozi isiyojulikana ngozi ya mnyama gani, mpaka akawambia ye mwenyewe. Akakaa kitako na kuinamisha kichwa chini. Aliinamisha kichwa vile akiwa kimya kwa dakika takribani 10, kisha akainua uso wake mzee huyo mwenye rangi ya maji ya kunde. Aliwaangalia kwa zamu wateja wake kwa dakika moja na sekunde kadhaa, kisha akainuka. Nimewaangalia, nimeona hakuna anayeweza vumilia kuona nilichoomba kije. Hivyo niwaombeni, nendeni hapo nje, mkakae kwenye benchi, nitawaita baada ya mazungumzo na mjumbe wa mizimu ya Njisi na Kasumula. Nataka nimuite aje asikilize moja kwa moja kwa ukaribu. Msishangae mtakapokuwa hapo kuona mabadiliko yoyote, na hata wageni wangu wengine wasifanye hivyo. Mwe na utulivu wote kwa ujumla. Zee hilo la maajabu liliongea, jasho likianza kuonekana na linamtoka machoni mwake na wateja wake hao, licha hali ya hewa kuwa si ya joto eneo hilo la Kilasiro. Sawa mzee, tunashukuru sana kwa kutusikiliza ombi letu, akajibu Supu, kisha akamshika mkono rafiki yake aliyekuwa kama amepigwa na bumbuazi, akamuinua na kumkokota kwenda nje. Dakika 15 na ushehe hivi toka watoke nje Supu na Patrick, hali ya hewa ilianza kubadilika kwenye nyumba. Wote wanne walio pale ukumbini wakaona moshi mzito ambao haukutokea ndani ya chumba cha ofisi, bali uliotokea mlango wa mbele wa kuingilia na ukawa unakuja walipo katika benchi, ukawapita na kuingia ofisi ya uganga ya mzee Chuku. Kila mmoja alistaajabu, lakini kwa kuwa walionywa mapema na mzee mwenyewe, hakuna aliyenyanyua mdomo wala kupiga hatua. Kila mmoja alikuwa baridi kana kwamba amepigwa na shoti ya umeme. Ni macho tu yaliyokuwa yametumbuliwa kwa kila mmoja wao, huku wakiangaliana kwa zamu, kisha kurudishwa kwenye mjongeo huo wa moshi wa ajabu ulivyokuwa unapita. Ukimya mrefu ulipita kati yao, kila mmoja akijiuliza lake katika halmashauri yake ya kichwa. Ukweli mkubwa uliokuwa kati yao kote ni kumkubali kwa ushirikiano wake mzee Chuku Banda, na hofu ya kumwogopa ikiwa kubwa, huku imani kubwa ikizidi kujengwa vifuani mwao juu yake. Dakika 30 mbele, pazia la chuma cha ofisi lilifunguka na moshi ule waliouona mara ya kwanza na kuwafanya wawe wapole kupitiliza ulitoka taratibu kama vile ulivyokuja, ukawapita na kuondoka kupitia pale pale ulipoingilia. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 4 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Vumbi la Msituni. Tukutane katika sehemu ya 5 tufahamu kilichoendelea.
Hii ni sauti ya PascoTuliano.